5, bila shaka tunataka tujue kweli yuko na wewe kweli au ana wengine.
Uhusiano
Maana miaka 5 ni mingi kaka.
Yaani ni mingi sana.
Sana. Sasa kama wanapendana, sisi tunataka tu prove. Tunaomba namba. Jamani, huyu dada anatokea TIA, amesema yuko kwenye mahusiano miaka hii, mikono yako. Au unataka tumpigie mshikaji tujue kama kweli anaweza kamtaja au mshikaji mwenyewe ajikubali, si ndio kaka?
Yaani
Tunaomba tusaidie namba. Yeye yuko wapi?
Yuko Dar.
Yuko Dar. Anakaa sehemu gani?
hizo naweza kaziandika.
Anakaa sehemu gani yeye? Ghafla hivyo. Dada mambo. Jina nani?
Lilian.
Lilian. Unasoma kozi gani?
DPLM.
Eh?
DPLM.
DPLM. Wewe sijui, mimi sisomi chuo, ndo nini maana yake?
Bachelor of Procurement and Logistics Management.
Jamani, nimesikia, mimi sijui Kiingereza lakini waliosikia wamemwelewa. Anyway, mimi naitwa Mr. Eze, sawa? Content creator. Yeah, nafanya challenge lakini pia nafanya comedy, ya nasomea CBE, sawa? So nimekuja hapa nimeona kwanza mmependeza.
Asante.
Mimi napenda tu niulize maswali tu ya kawaida. Si ndio? Ni kitu gani ambacho wewe unakifanya usually lakini huwa inakuwaga yani kinakuuma sana kiasi kwamba ukimaliza kukifanya huwa unatamani usirudie tena kukifanya, lakini baada ya muda kidogo huwa unakirudia tena kukifanya. Kitu gani? Tujibu ili wajue. Yaani kitu gani yani huwa unakifanya mara kwa mara lakini yani ukikifanyaga huwa kinakuuma na unatamani usikirudie tena, lakini unajikuta tu baada ya muda ushatamani kukifanya na unakifanya. Kwa hiyo yani inakuwaga ni kama katabia fulani unako, lakini ukapendi ukafanya, lakini unajikuta ushakafanya na unakafanya mara kwa mara. Kwa cheka sasa, mimi nijibu swali, nataka nijibu swali.
Kubandika kucha.
Bandika kucha. Mbona hujabandika sasa? Umenidanganya bana.
Hapana, miguuni.
Acha basi, yako sio katabia kingine. Tatu at least tupate tatu. Tupate tu kama.
Kingine kusema uongo.
Kwa hiyo unasema sana uongo. Kwa hiyo uongo gani ambao unausemaga sana?
Inategemea na situation itakayonikuta.
Aha. Uko kwenye mahusiano?
Yes.
Nimeuliza tu, wewe nijibu. Mimi simpigii.
Ndio.
Uko kwenye mahusiano muda gani?
Miaka 5.
Sure.
Mhm.
Anasema yuko kwenye mahusiano miaka 5. Kaka, hisi ndo nzuri.
Hayo ni nzuri sana.
Sasa kama uko kwenye mahusiano miaka 5, mzazi wako anajua kwamba uko kwenye mahusiano?
Hapana, hajui.
Hajui. Sasa miaka 5 dadangu, kweli uko na mtu alafu tena na nyumbani, hata nyumbani hakuna mtu anajua hata mmoja? Hakuna. Unaonaje tukamtest?
Eh?
Unaonaje tukamtest?
Sawa.
Ah, tupe namba yake. Unaitwa nani?
Mary.
Na yuko wapi yeye? Niambie. Sasa miaka 5 hii yuko wapi yeye?
Hapana bwana.
Ah, tunaomba tumtest kwa sababu miaka 5 bila shaka tunataka tujue kweli yuko na wewe kweli au ana wengine.
Uhusiano
Miaka 5 ni mingi kaka.
Yaani ni mingi sana.
Sana. Sasa kama wanapendana, sisi tunataka tu prove. Tunaomba namba. Jamani, huyu dada anatokea TIA, amesema yuko kwenye mahusiano miaka hii, mikono yako. Au unataka tumpigie mshikaji tujue kama kweli anaweza kamtaja au mshikaji mwenyewe ajikubali, si ndio kaka?
Yaani
Tunaomba tusaidie namba. Yeye yuko wapi?
Yuko Dar.
Yuko Dar. Anakaa sehemu gani?
Hizo naweza kaziandika.
Anakaa sehemu gani yeye?
Atawatajia.
Yaani yeye anakaa sehemu gani ili tujue namna ya kumwingia.
Nye kumbuka ni social media hizi sitaki.
Geuka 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 geuka. Jamani, dada, mbona anajiogopa?
Usiogope kama wanapendana.
Mbona anajiogopa?
Hapana.
We tupe namba, tupe namba.
Lakini si wanapendana miaka 5.
Sasa ndo tunataka tuone sasa hiyo miaka 5 ni kweli au ndio hivyo wanapigana teke ili maisha yaende.
Unajua sio kaka, sisi tunakona kona nyingi.
Kuna kona nyingi. Sasa hicho kitu nisi hatukitaki. Wanafunzi wengi mnafeli kwa sababu mnakuwa kwenye mahusiano ambayo yana shida sana. Sasa tunataka tujue. Bora ujue kwamba huyu jamaa anipendi bana, sio?
Unaleta kona kona.
Hayo ndicho kitu tunakitaki.
Unampigia?
Unaleta kona kona kwa sababu ya wadada.
Hatutaki uongo. Ndio maana tunakuuliza wewe yuko wapi, si tumpigie.
Hapana.
Huwa kwa hivyo unahofia.
Unahofia? Kama unahofia sema tu sisi.
Kama unahofia sema, lakini ni kwa manufaa yako. Kwa hiyo hutaki. Jamani, dada kakataa, anaogopa.
Na mahusiano ya miaka 5.
Miaka 5, lakini anaogopa tusimpigie mshikaji wake.
Hajiamini.
Sisi ujumbe tutaendelea kuwatumia huko huko mliko. Jamani, kama unajua mtu una future naye, achana naye, si ndio? Kama unajua una sasa, kama huyu dada anaogopa kumpigia, wewe sijui wewe unafikiri unawaza nini kama anaogopa kumpigia?
Si ndio? Yani hivyo.
Oya, sikia, bora uumie sasa hivi, lakini upate mtu ambaye anakupenda na mna future.
Sema huyu dada akatumia akili kwa sababu hataki kuumia.
Hutaki kuumia.
Eh.
Anyway, mimi ushauri wangu sawa.
Sema wewe unajua unachanja sana. Au unasemaje?
Unasikia? Ushauri wangu kwako sawa, kama unaona eleweki, achana naye sawa, usije ukaumia. Sisi tunaendelea na challenge hapa, tunahamia upande mwingine hapa. Dada wewe vitu
Mi naweza nikaingia kwangu. Maana sina mahusiano, sina chochote.
huko tushatoka, huko tushatoka, huko tushatoka, huko tushatoka, huko tushatoka.
Mahusiano kwa huyu tayari.
Ah, okay, sawa.
Na wewe tabia gani ambazo unazifanya usually lakini